Kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Nila Sibaba amesema serikali mkoani Mara imetuma timu ya mabwana afya kutoka ngazi ya mkoa na halmashauri ya wilaya ya Musoma kwenda maeneo ya vijijini kutoa elimu ya usafi na ujenzi wa vyoo ili kusaidia zoezi la kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa kipindupindu mkoani humo. Akitoa taarifa kuhusu hali ya maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu kwa mkoa huo, Dr. Sibaba amesema hatua hiyo itasaidia kudhibiti ugonjwa huo katika maeneo yaliyoathiriwa na kipindupindu, ambapo amesema zaidi ya watu 350 wameugua ugonjwa huo mkoani humo. Emmanuel Amasi kutoka Musoma anaarifu zaidi.
Juhudi za serikali za kuokoa wananchi wasipoteze maisha yao kwa ugonjwa wa kipindupindu, sasa timu ya mabwana afya kutoka ngazi ya mkoa na halmashauri ya Musoma imetumwa kwenda kwenye maeneo yaliyoathiriwa na ugonjwa wa kipindupindu kwa ajili ya kutoa elimu ya namna ya kupambana na ugonjwa huo, ikiwemo kuhimiza swala la usafi wa mazingira na ujenzi wa vyoo.
Baada ya kukaa kikao kimkoa, tukaona kwamba sasa hali ya kipindupindu kama maambukizi yamerudi tena kwa mara nyingine. Kwa kweli tuliazimia pamoja na mabwana afya wetu wa mkoa na hospitali ya mkoa kwamba jamani, tunawaomba muende kule kwa wananchi. Kwa kweli tunawashukuru kwanza hata mwitikio mkubwa pamoja na changamoto ambazo zipo, changamoto ndogo ndogo, lakini wameitikia na wanatembea familia moja baada ya nyingine kule Musoma vijijini ambako ndio kuna maambukizi mengi na ndiko yanakotokea pia kuja kwa maana huku mjini. Kwa hiyo wako wanatembea nyumba baada ya nyumba wakielimisha familia moja baada ya nyingine juu ya umuhimu wa vyoo, kuchemsha maji, maji ya kunawa yote yatumike, matunda yote yaoshwe kwa maji yaliyochemshwa.
Ili kuhakikisha wananchi wanaopata ugonjwa wa kipindupindu wanapata matibabu haraka na kurudi kwenye kazi za kujenga taifa, mkoa wa Mara umeshatenga maeneo matano kwa ajili ya kutoa matibabu.
Tuna vituo vitano ndani ya mkoa wa Mara, vitatu viko kule Musoma vijijini, hapa Musoma manispaa tunacho kimoja, kimoja kipo Rorya. Kwa hiyo wagonjwa wameshakwisha kuelewa na hiyo sasa fikra za kwamba ni imani haipo tena, wameshakwisha kuwa ni ugonjwa. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi ni wananchi kujua zile kanuni za afya za usafi, na ndio kazi inayofanywa na hawa mabwana afya wakishirikiana mabwana afya mkoa, hospitali ya mkoa, mabwana afya halmashauri Musoma vijijini pamoja na wakule Musoma vijijini kwa maana ya kule kwenye ngazi ya kata. Lakini pia tahadhari zimetolewa mashuleni na sehemu zote. Kwa mfano katika mikutano sasa hivi haparuhusiwi katika makusanyiko yote, katika minada hii kuuza vyakula. Hiyo sasa hivi ni vitu ambavyo vimeshadhibitiwa visifanyike tena.
Hali kwa sasa ya maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu ipoje mkoani Mara?
Kipindupindu bado kipo mkoa wa Mara, kwa sababu tukiangalia mpaka kufikia tarehe 3 mwezi huu tulikuwa na wagonjwa 270, lakini mpaka kufikia tarehe ya leo tarehe 13, yani ndani ya siku 10 kuna ongezeko la wagonjwa, na mpaka sasa hivi tuna wagonjwa wapatao 357, jumla ya wagonjwa walioathirika na ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa wa Mara. Kwa maana hizi halmashauri, ukihusisha halmashauri nne, kuna halmashauri ya Bunda, Musoma vijijini, Musoma mjini, na sasa tena maambukizi yameelekea mpaka kule Rorya ambayo inafanya namba kuwa 357. Kwa inayoongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi ni Musoma vijijini ambayo ina wagonjwa 306, Musoma mjini 39, Bunda wagonjwa 10, lakini umeenda kwa kasi zaidi katika Musoma vijijini, Musoma mjini na Rorya. Tumepata kesi mpya juzi ambapo kulikuwa na kifo kimoja, lakini na mwingine aliweza kutibiwa na kwenda nyumbani.
Kutoka Musoma Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.